Mtiania wa ubunge aliyeomba uteuzi kupitia Chama cha Mapinduzi, Jemedari Said Kazumari. Jemedari Said Kazumari ametia nia katika jimbo la Mtama, jimbo ambalo linashikiliwa na Nape Nnauye ambaye anamaliza muda wake na ameshaomba ridhaa ya kupeperusha bendera ya CCM kuliongoza jimbo hilo. Jemedari Said Kazumari ambaye pia ni mchambuzi wa soka hapa nchini ametia neno kuhusiana na video clip ambayo ilikuwa inasambaa katika mitandao mbalimbali ikiwemo WhatsApp, Facebook, Instagram, X, ikimuonesha kijana akiwa amefungwa mikono huku akipigwa na fimbo, tukio ambalo linadaiwa kutokea Juni 26 mwaka huu, ambapo kutokana na kushambuliwa kwa kipigo hicho kijana huyu anayejulikana kwa jina la Enoki Thomas ameweza kufariki dunia. Jeshi la polisi lilitoa taarifa kwa umma kwamba watu wawili ambao ni Fernand Anthony maarufu kwa jina la Masembo ambaye ni afisa mtendaji wa kijiji cha Liobahika pamoja na Hussein almaarufu kwa jina la Madebe wamekamatwa na polisi mkoani Geita kwa tuhuma za kumpiga Enoki Thomas hadi kupelekea kifo chake, wakimtuhumu kwa wizi. Kutokana na hiki, Jemedari Said Kazumari amefurahishwa, maana ye ndio watu wa mwanzoni walioibua video hiyo ambayo ilitumiwa na wadau wake katika mtandao wake wa Instagram na kuweza kutoa taarifa hiyo, ambapo jeshi la polisi likatoa ufafanuzi. Kutokana na hili, Jemedari Said Kazumari yeye ameweza kuandika hivi: watuhumiwa wa mauaji Geita walivyomswaka dogo kabla ya kumuua. Tunaongezea wigo jeshi la polisi waweze kuwatafuta na kuwapata wengine baada ya kuwanasa wawili wanaotuhumiwa kumuua kijana wa miaka 25 kwa kipigo huko Rwenze Geita. Video hizi ni namna wanavyomkimbiza dogo hadi kwenda kumshambulia kipigo cha mbwa mwizi na kumsababishia umauti. Najua polisi Tanzania wameshafanya kazi nzuri kuwatia ndani watuhumiwa wawili, lakini wakati huo msako wa watuhumiwa wengine ukiendelea vyema, wakiona ni hao wengine waliokuwemo kwenye ule msafara mpango wa mauaji ya dogo. Jemedari Said Kazumari ndivyo alivyoweza kuandika kutokana na tukio hili. Yeye ni watu wa mwanzoni walioweka video hiyo katika ukurasa wake wakihoji, je, tukio hili linaweza likatokea alafu polisi wasiseme chochote, na baadaye polisi wakatoa taarifa kwa umma huku wakithibitisha kuwakamata watuhumiwa wawili. Jemedari Said Kazumari akarudi hapa kuandika hivi. Jemedari Said Kazumari yeye ni mtiania wa jimbo la Mtama, jimbo ambalo Nape Nnauye anamaliza muda wake na ameshaweka nia ya kuliongoza tena jimbo hilo. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.